Karibu tena katika darasa la mahusiano. Na katika mahusiano moja ya swali ambayo nimekuwa nikiuliza sana ni hili la kwamba mimi tulikuwa na mahusiano na mtu tukapendana sana, lakini tukashawishiana tukaingia katika kushiriki tendo kabla ya ndoa. Lakini mara baada ya kushiriki tendo hilo upendo ukaanza kufifia taratibu taratibu, mwisho wa siku mpenzi wangu akaniacha. Je, nini sababu? Hakunipenda au kipi kinafanya mwanamume aweze kukuacha, upendo kushuka mara baada ya kutembea na wewe? Sasa kama na wewe umekuwa ukijiuliza swali la namna hiyo, basi makala hii hapa inaweza ikakupatia majibu tosha kwenye changamoto hiyo. Kama mara baada ya kutembea na mpenzi wako upendo ukashuka ukashuka ikafikia hatua akakuacha, kuna mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, hakujia kwa lengo la kukuchagua wewe kama mke, bali amekuja kwa ajili ya kukutumia. Ni vitu viwili tofauti. Kuna mwanamume anakutongoza, anakuwekea vitego mingi, anakupa unachokihitaji, anakujali, lakini ndani ya nafsi yake kuna kitu kinasema huyu sio mwanamke wa kuoa, ni wa kupita naye. Kwa hiyo akija kwako, akishapita na wewe lazima kwa sababu alichokuwa anakihitaji ni hiko, siku 2 3 4 5 unaanza kuona upendo unashuka, mawasiliano hadi ya kulazimishana, penzi linakuisha, mwisho wa siku anakuambia bwana tuachane. Kwa hiyo kwa nini mara baada ya kuniona kaniacha? Ni kwa sababu hakuja kwako kwa lengo la kukufanya uwe mke wake wa ndoa, bali alikuja kwa ajili ya tamaa za mwili na kujiridhisha. Hii ni sababu ya kwanza ambayo ukiwahoji wengi ambao wanapitia changamoto hii, shida inakuwa hiyo. Kaja lakini hana malengo na wewe. Lakini jambo la pili, kwa nini mara baada ya kuniona hana hisia tena na mimi, hanijali tena? Hii ipoje? Iko hivyo kwa sababu ya kwamba alichokitarajia kukiona kwako hajakipata. Yaani matarajio yake aliyokuwa ameyaweka kwako hayapo. Hii pia ni sababu. Alitarajia mara baada ya kutembea na wewe basi kuna kiwango fulani cha heshima utampatia, kuna namna ya care ambayo utaiongeza. Alitarajia mara baada ya kutembea na wewe basi kuna vitu fulani ataviona, jinsi ambavyo umeutunza mwili wako, usafi wako wewe mama, na vitu vingine vingi tu ambavyo yeye alikuwa anatarajia na kuvihisi kwamba pale bwana vipo, yule binti jinsi anavyoonekana, wao amejitunza vizuri, kule chini kuko sawa. Sasa anapokuja akakutana na utofauti, ukaanza kumwekea mawazo, mbona pale kuko vile, inawezekana kuna wengi wamepita pale, inawezekana kuna hili hili hili, inawezekana huyu hapana, sio kawaida na changamoto hii. Sasa yale mawazo yanaanza kufanya kupunguza upendo taratibu. Una upendo unapungua unapungua, mwisho wa siku anakosa hisia kabisa kuwa na wewe, kutoka na wewe, na hapo penzi linakuwa limekata. Kwa hiyo mara baada ya kutembea naye amekuacha kwa sababu hiyo, matarajio ambayo amekuwa akiyaweka kwako na jinsi alivyokuwa na utafsiri mwili wako, amekutana na kitu tofauti na kile ambacho alikuwa anakitarajia. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, kwa nini mara baada ya kuona mwili wangu ameniacha? Ni kwa sababu mwili wako una nuksi inayotokana na dhambi.
Kuna nuksi za kiuchawi, na hii lazima ukubali tu, ushirikina upo, na kuna namna miili yetu tunaweza tukakumbana na nuksi kiasi kwamba mtu yani akishakuona tu tayari anakuchukia kila anayekuja hivyo, yani kwa sababu ya shirki, ushirikina upo. Lakini kuna nuksi inayotokana na dhambi ya uzinifu, kwamba wewe unatenda dhambi kiasi kwamba sasa Mungu wako anakusahau, na wewe mwenyewe inafika hatua hata ukiziniwa moyo wako haushtuki ya kwamba hapa nimefanya kosa nitubie. Ikifikia hatua hiyo Mungu anakuacha, na Mungu anapokuacha shetani sasa anaanza kukupelekesha, kukuendesha vile anahitaji. Na inapofikia hatua hiyo kila ambaye atakuwa na nia ya dhati ya kukuoa, shetani huwa anamuondosha kabisa kabisa. Anayekuja tu akiwa na nia nzuri ya kukuoa, ukishamruhusu tu akakusini tayari, mkishachezea na siku mbili tatu anaondoka. Anaondoka kwa sababu yule ana nia, wewe hauna nia. Au yawezekana wote mkawa na nia, lakini kuna kitu kipo kati pale kwa ajili ya kutibua. Na ndio maana tunaambiwa tuvumilie, tufunge ndoa kwanza, mara baada ya kufunga ndoa ndipo tuliendee tendo la ndoa. Hivyo ndivyo vitabu vya dini vinavyosema. Sasa wewe ukibadilisha, maana yake umefuata njia isiyo sahihi. Kwa hiyo kwa nini kaniacha? Ni kwa sababu mwili wako una nuksi ya dhambi, ikiwezekana na nuksi ya shirki. Hizi zote zipo. Nini cha kufanya? Ni kubadilika tu, ni kubadili mifumo yetu ya maisha na mitazamo ya kila siku ambayo unaweza ukawa unaiona ni ya kawaida sana, lakini itakutesa. Kuna binti leo ukimwambia wana uko tayari uolewe na mwanamume bila kushiriki naye katika tendo, yani uingie katika ndoa ndio mkashiriki huko, anambia we hapana. Akiwa anilizishi je, nikimpata mbovu je? Lazima kwanza tuonane, tujuane vizuri, kama nimeridhia hapo ndio tunaenda. You see, ni binti anasema hivyo. Kwa hiyo ukikubali hilo, maana yake unatengeneza cycle ya kujaribia maisha wewe mwenyewe. Asante sana kunisikiliza, na msisahau kusubscribe katika channel hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Lakini pia darasa la mahusiano lipo kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizi hapo ambazo zinaonekana. Njoo utapewa utaratibu ili mradi uweze kupata mafunzo haya kwa njia hiyo pia. Asanteni na.